Habari zenu tena, naitwa Mwanaharusi Nzao na leo tunapika mboga zetu za kienyeji. Leo nimejisikia tu nile zile mboga za kienyeji za mtelezo mtelezo zile, ndo hizi hapa. Nitazisema kwa ile lugha yenye mmezoea, kisha nitasema kwa lugha ya mama. Hii ni mlenda, lakini sisi tunaita kikosho ama vombo, hivyo. Na huu hapa ni mchicha. Huu hapa ni mchicha, ndo huu hapa mchicha wa kawaida, mchicha ndo huo, lakini kwa lugha ya mama tunaita kisenywa ama kiswenya. Na hizi hapa ni mboga za malenge. Mboga za malenge, pumpkin leaves ndo hizi mboga za malenge. Huwa nazipenda sana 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 sana, nazipenda kuzipika nizitie nazi, lakini leo hatutatia nazi. Na hapa tuko na mabenda, mabenda mtelezo mtelezo, napenda sana. Acha tuzitayarishe alafu tuone mwisho wake vile zitakuwa. Ndio hivyo tunavyozitengeza, unaanza kuzitoa haya maganda yake magumu, ndio hivyo, tunaona iko sawa. Ndio hivyo, unazivutia hivyo, unatoa, sababu zina ugumu fulani kama kudunga dunga. Kisha tukimaliza kuzitengeneza hivi, tutaziosha. Sasa tunadondoa mlenda wetu. Mimi hupenda kudondoa hivi hivyo hivyo, natoa tu yale majani. Mboga zetu ndio hizi tushazitayarisha, tunaanza kuziosha. Watakana uzioshe vizuri, sababu saa nyingine huwa kuna wadudu huku, so unaosha vizuri, unaweka kando, ikingoja ikidondoka maji, unaosha vizuri. Tushamalizana na pumpkin leaves. Sasa tunaosha hizi nazo, tunaziosha vizuri vizuri kabisa. Mabenda yetu ndo haya, tunayaosha vizuri nayo. Tukimaliza tuyakatekate, kisha tuanze kupika. Haya, tushatayarisha mboga zetu, tushazikatakata vizuri baada ya kuziosha. Haya ni mabenda nishayaosha na nikayakatakata, na sasa tunaanza kupika. Sufuria yetu ndo hii yenye tutapikia mboga, ndo hii. So tunaanza kuweka mboga zetu. Mboga zetu ndo hizo, kisha tutaweka mabenda yetu vizuri. Kisha tutatia chumvi yetu, ndo hiyo. Hii ni chumvi tu ya kawaida tutatia. Kisha tutaweka maji na tuweke motoni. Ndo hiyo nimeweka motoni, nishabandika na nitafinika. Ndo hiyo mboga yetu ishaanza kuchemka kama mnavyoiona. Tutaigeuza kidogo tu. Angalia vile inavyochemka ama kutokota, yapendeza kabisa. Sitafinika tena sababu nataka hii green ni maintainishe hii green, sitaki ifade. Napenda sana hii mboga. Hii mboga naweza kula nayo na sima vizuri sana. Na pia msisahau kuwa Waswahili walisema mwacha mila ni mtumwa. Si tu ngoja zako mjini ama uko town mwenyewe, lakini huwezi kula hii mboga sababu unaona ukinunua utachekwa ama nini. Hii ni mboga nzuri sana, inatusaidia mwilini sababu hizi ni greens. Hapo kuna mchicha, kuna ile pumpkin leaves inaongeza damu vizuri sana. So usio kila mapiza tu na mabaga, pia huku nako visit huku, maana huku ndo kulitulea wengine. Kwa hivyo tusijisahau, Tusijisahau sana. Hizi ni mboga nzuri sana. Mwanzo mtelezo huu unalainisha choo sana. Unalainisha choo na pia inatusaidia kwa joints. Huu mtelezo kwa hizi joints za magoti, kiuno, kwenye mikono inasaidia sana. Naiona hiyo mboga eh? Naona utamu ndo huu. Hapa kuna utamu wote jamani. Hapa utamu wote ndo umefika. Finally ndo hiyo mboga yetu iko tayari. Iko tayari. Mimi nimesema yangu nitakula na sima. Acha tuone. Ndo hiyo tayari tushaiepua na nitajipakulia saizi yangu niweze kula. Nimeweka sima kubwa kiasi sababu hii mboga inapelekesha sima sana. So na enjoy dinner yangu leo. Please subscribe, like, comment and share. Na usije kujitengenezea, hii ni mboga nzuri sana. Nzuri, nzuri, nzuri. Asanteni kwa kuniangalia. Bye.